Nimekutana na watu ambao wamekuwa na baadhi ya madhaifu katika maisha yao, kwenye fikra, kwenye mawazo, kwenye vitu ambavyo wanavitoa kutoka ndani yao, na nikawa nawaambia wanahitaji kujenga utu wao wa ndani, kwa sababu utu wa ndani ndio una produce utu wa nje ambao tunauona. Tunavyoviona kwako vinatokana na vilivyo ndani yako, ulivyo invest huko ndani yako, na ndivyo vina produce vilivyo nje yako. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakiniuliza maswali, ninafanyaje kuweza kujenga utu wa ndani? Baada ya kuulizwa maswali hayo kwenye maeneo tofauti tofauti na clients wangu pia kadhaa, nikaona niandae topic itakayokusaidia wewe na mtu mwingine yoyote. Kanuni tatu za kujenga utu wa ndani. Hii ni topic ambayo iko kwenye eneo la personal development au maendeleo binafsi. Kanuni tatu za kujenga utu wa ndani. Utu wa ndani. Unawezaje kujenga utu wako wa ndani ili kuboresha utu wako wa nje? Unawezaje kujenga utu wako wa ndani? Tunaposema utu wa ndani sio biological, sio vitu ambavyo vitafanywa ndani, utafanyiwa operation vitaonekana. Ni vitu ambavyo viko ndani ya moyo, ndani ya nafsi, ndani ya akili, ili viweze kubadilisha vile vilivyoko nje yako. Nakupa kanuni tatu. Kanuni ya kwanza, soma sana. Soma sana. Sasa naposema soma sana, focus yangu haipo kwenye pata degree nyingi, pata masters na PhD, nenda chuo kikuu cha Harvard, Cambridge na Oxford. Simaanishi hiyo. Namaanisha panua uelewa wako kwenye kitu chochote unachokifanya. Panua uelewa wako kupitia kusoma. Kwenye vitu unavyovipenda, panua uelewa wako kupitia kusoma. Readers are leaders. Kitu unachoweza kuongeza maarifa zaidi kupitia kusoma, fanya zaidi. Soma vitu vinavyoandikwa, soma vitu vya kukujenga, soma vitu vya kubadilisha fikra zako na maisha yako. Soma neno la Mungu, soma mambo ya imani, soma vitu ambavyo imani yako imeviandika, soma vitabu vya watu tofauti tofauti, tafuta kujua waandishi tofauti tofauti wanataka kusema nini. Unazeeka pale unaposhindwa kujifunza kupitia kusoma vitu mbalimbali. Soma vitu vya kujenga akili yako, kujenga fikra zako. Soma sana. Kanuni ya pili, sikiliza. Tunajenga utu wetu wa ndani kwa vitu tunavyovisikiliza. Mara nyingi nawaambia watu, nitakufahamu wewe ulivyo nitakapojua unapenda kusikiliza nini na unapenda kumsikiliza nani. Narudia, nitafahamu utu wako, nitafahamu misimamo yako, nitafahamu values zako na ule vile ulivyo. Ninaweza kutegemea nitegemee nini kutoka kwako kwa kujua unasikiliza nini mara kwa mara na unamsikiliza nani. Watu wengi sana nikikutana nao, nikiangalia watu wanaowapenda kwenye Facebook, Instagram na kule kwenye online, natamani kujua wanawasikiliza na kuwafuatilia watu gani, kwa sababu that determines who they are. Hiyo inategemeza vile walivyo. Kwa hiyo make sure unajenga tabia ya kusikiliza. Sikiliza watu wanaoongea na wewe, sikiliza watu kwa makini, sikiliza maneno mbalimbali. Tafuta watu ambao wanajenga na kubadilisha maisha ya watu wengine, wafuatilie kwa kuwasikiliza. Sikiliza mafundisho yao ya audio, sikiliza video zao. Sasa hivi tuna YouTube, tuna Instagram, tuna thread, tuna kila kitu. Sikiliza nyimbo za kujenga. Acha kusikiliza nyimbo za udaku, acha kusikiliza nyimbo za kukuonyesha mapenzi yasiyo halisi. Unasikiliza nyimbo ya mtu ambaye ameimba kuhusu mapenzi na kukupa hamasa, wakati mwenyewe ameshindwa kutunza mapenzi, mwenyewe hana ndoa, mwenyewe hana mahusiano, mwenyewe anadate na kila mtu, lakini unafikiri nyimbo zake zinaweza kubadilisha maisha yako kwenye suala la mahusiano. That is impossible. Kipofu hawezi kumuongoza mtu mwingine anayeona. Make sure unasikiliza vitu vya kujenga, itakusaidia kujenga utu wako wa ndani. Kanuni ya tatu, kiri. Jifunze kujisemesha yale mambo unayotaka yatokee ndani yako, kwa sababu unavyojisemesha Unapoproclaim, unapoconfess, unajenga, unapiga plasta. Kama kulikuwa kuna tofali liko wazi, liko uchi, unapiga plasta kuthibitisha na kuzuia kilicho ndani kithibitike vile vile kilivyo. Jiambie maneno ambayo unataka yatokee. Jiambie maneno ambayo unataka yafanyike kwenye maisha yako. Thibitisha pale ambapo unataka uende. Yaambie mawazo yako ya focus kwenye kitu fulani. Yaambie mawazo yako yasipindishwe na kwenda kwenye kitu kingine. Zungumza na wewe, zungumza na wewe, zungumza na utu ulioko ndani yako. Kuna kitu kinachoitwa inner being, utu wa ndani. Kila mtu ana hicho kitu. Unafika sehemu kuna kitu unataka ugeuke, ambie ndani yako, sigeuki kumwangalia mtu yoyote. Hata kama dada ni mzuri sana, sigeuki kumtazama, sifanyi hichi kitu. Yusufu wakati anakuwa tempted na mke wa Potifa, alijiambia nimtendeje Mungu dhambi kubwa namna yake, namna hii. Hakuwa anaongea na mke wa Potifa, alikuwa anaongea na yeye mwenyewe. How can I do this? Anajiambia yeye mwenyewe, na Mungu ndani yake kuka quicken miguu yake akaweza kukimbia. Jifunze kujenga utu wa ndani kwa kukiri baadhi ya vitu, miliki baadhi ya vitu, jibinafsishie baadhi ya vitu. Unatamani kitu fulani na bado mazingira yako ni madogo, lakini unatamani kuja kusoma degree. Ambia ndani yako, siku moja nitasoma degree. Mimi ni graduate, najiona nimemaliza chuo kikuu fulani, najiona ndani yangu nikifanya kitu fulani, najiona nikifanya kazi fulani, najiona. Thibitisha na kiri, jimilikishe yale uliyosema, yale uliyosoma, yale uliyosikiliza, yale yote uliyosikiliza na kusoma kwenye kanuni ya kwanza na ya pili. Anza kujimilikisha, nitakuwa hivi, nitafanya hivi, nitakwenda huku. Anza kujimilikisha. Naomba nikwambie, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ulivyovithibitisha, ulivyoviona, ulivyovikiri ndani yako vitakuwa, kwa sababu umefanya, kwa sababu umesema na umeviona. Nimekupa kanuni tatu: soma sana, sikiliza, kiri. Naitwa Dr. Chris Mauki.